Tazame kanisa lako, ulitazame na taifa letu, uitazame na dayosisi yetu ya Victoria Nyanza, watazame na watu wako. Wewe uliye Mungu mponyaji, utiaye nuru, tupe nuru yako kupitia neno lako, tuvushe salama wakati wote wa taabu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kanisa liketi. Kwa wale ambao hatukupata kuonana tangu mwaka huu unapoanza, tuseme heri ya mwaka mpya kwenu. Wazo kuu la wiki hii yote kuanzia leo mpaka Jumamosi jioni ni kufunga. Wazo kuu katika kanisa juma hili lote kuanzia leo hii mpaka Jumamosi jioni ni kufunga. Kulingana na mafundisho ya kanisa, kufunga kuko kwa aina kuu tatu. Kufunga kuko kwa aina kuu tatu, na hapa nitatumia maneno ya Kiingereza na kujaribu kuyaweka katika Kiswahili, sio kwa sababu Kiswahili hakina maneno, lakini basi maneno hayo yanakaa vizuri katika Kiingereza. Wenzetu Kiingereza, Waingereza wanaita kufunga fasting, fasting. Na kwa mafundisho ya kanisa hiyo fasting iko katika hatua aina kuu tatu. Aina ya kwanza ni partial fasting. Partial fasting. Hii unafunga lakini umeacha kwa kuacha vitu fulani fulani. Unatumia baadhi ya vitu fulani lakini vingine umeacha. Hii wanaita partial fasting. Katika Biblia tunaikuta mahali pengi tu, lakini mfano ulio sahihi na ulio rahisi ni katika kitabu cha Daniel, pale tunapomkuta Daniel, Meshach na Abednego. Wanasema vitu vingine vyote kuleni wenyewe, lakini sisi mtupe mtama na maji tu. Vitu vingine vyote kuleni wenyewe, vitu vyote vya fahari katika jumba la mfalme kuleni wenyewe, ila sisi tupeni mtama na maji tu. Lakini pia tunaweza kuona mfano katika Injili. Yohana Mbatizaji aliacha vingine vyote, akala nzige na asali tu. Hii ni partial fasting. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hii inatumiwa sana pia na watu walio katika hali ya ugonjwa, ambao madaktari wamewaelekeza kutumia dawa. Kwa wakati mfungo unapoanza, madaktari wanapokushauri usiache baadhi ya vitu, ni vizuri kutumia aina hii. Aina hii pia wanatumia watu wazee. Aina hii pia wanatumia kina mama wajawazito. Kwa hiyo anaweza kuacha kutumia breakfast, lakini lunch akatumia kwa ajili ya afya yake ama kwa ajili ya dawa anazotumia. Ni wale walio katika hali ya udhaifu. Aina ya pili inaitwa total fasting. Total fasting. Total fasting, unaacha vyote vyote, unaacha kusikia, unafunga masikio usisikie chochote cha dunia hii isipokuwa Mungu. Unafunga macho yasione vitu vingine vya fahari ya dunia hii isipokuwa Mungu, neno lake. Unafunga ufahamu usiwasiliane na yoyote bali Mungu peke yake. Unafunga kula, unafunga kunywa, unafunga kutoa kulala, unaacha kulala. Total fasting, kufunga kila kitu Hii pia ni ya kimaandiko. Tunakuta Eliya alipotaka kuizuia mvua isinyeshe kwa siku 40, aliacha vyote vyote kabisa. Tunakuta Bwana Yesu katika Injili tuliyoisoma Mathayo sura ya 4, aliondoka kati ya watu akaenda nyikani, eneo lisilo na miti, lisilo na chochote, kwa siku 40. Hakula chochote, hakunywa chochote, hakulala, hakukutana na yeyote, hakuzungumza na yoyote, isipokuwa mwishoni majaribu yanakuja kupitia Ibilisi. Tunakuta Yohana Mbatizaji siku 40 akifunga. Tunakuta Musa juu ya mlima Horebu siku 40 akifunga, hakuna kula, hakuna kunywa. Wataalamu wa afya wanatuambia unapofunga kwa kutumia mtindo huu lazima ujitambue ni wa jinsia gani na una afya kiasi gani, kwa sababu mwili unaweza kustahimili kuacha maji kwa siku zisizozidi 3. Na wanatuambia pia mwanamume anaweza akatumia kufunga kwa njia hii kwa siku zisizozidi 6, ikifika siku ya 7 huko duniani. Wanatuambia mwanamke anaweza kwenda mpaka na siku ya 7, ya 8 hayuko duniani. Kwa maneno mengine, wanaoamua kufunga kwa kufuata aina hii ya mfungo lazima wajiwekee siku, ni siku ngapi? Inawezekana ikawa siku 2, inawezekana ikawa siku 3, inawezekana ikawa siku 4, inawezekana ikawa siku 5. Usizidi 6 kama ni mwanaume, usizidi 7 kama ni mwanamke. Lakini pia uwe na afya njema.